Na ushenzi katika taifa. Lakini yule anayejielewa lazima amzungumzie vizuri rais wetu Magufuli. Ukimwona mtu anamzungumzia vibaya, huyo ni mnafiki, na wanafiki sehemu zozote wapo.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Naitwa Haidari Likotime, naishi maeneo ya Mtoni, Mtongani, maeneo ya mashine ya maji. Kwanza mimi nashukuru na hizi neema kutoka kwa Mungu kutupatia Rais Joseph John Pombe Magufuli kwa kazi mzuri ambayo anayoifanya, kwa sababu kwanza kutambua majukumu yake ni nini. Unaona, naweza nikasema huyu rais sijui niseme kwa kitu gani, lakini mimi naona kama bahati, kwa sababu naweza nikasema kwa aliyoyafanya, ningekuwa na uwezo wa kusema tu kwamba huyu bwana hata awamu ya pili inayokuja kusiwe na kipingamizi chochote, apige tu miaka yake 10. Unaona, naweza nikasema iko sahihi, angepita tu moja kwa moja, kwa sababu angalia tulipotoka au alipotutoa mpaka sasa hivi, kuna mambo mangapi ambayo tulikuwa tuyajui tunayatambua. Leo kila mtu kesha janjaruka, kila mtu anaelewa. Unaona, huyu bwana kwa anachokifanya Rais Joseph John Pombe Magufuli, mimi nasema yuko sahihi. Naweza nikasema haendelee kuwa na moyo huo. Tumeona mengi amejitolea, hususan katika jamii za hali ya chini. Unaona bwana, kuyasaidia kutengeneza miundombinu yetu ya barabara, kuiboresha. Unaona bwana, naweza nikasema na kuna baadhi ya familia nyingi ambazo zilikuwa zinakosa misaada hata katika haki zao za kimsingi katika mahakama, leo zimekuwa kesi zinaamlika vile ipasavyo. Unaona, kiukweli hata katika sekta ya utumishi wenyewe kwanza, wote sasa hivi zinafanyika kazi vizuri. Mimi naweza nikasema hizi zote ni baraka kutoka kwa Mungu. Huyu rais tumempata, na ndio maana kila mtu atakayekuwa na kila mtu anamwongelea vizuri, na mtu atakayemwongelea vibaya huyu, basi ujue huyo ni shetani, sio binadamu. Lakini binadamu anayejitambua na akili zake timamu, lazima Rais Magufuli amuongelee vizuri. Unaona, Mungu atupe nini? Mungu atupe nini? Basi angeongoza kama Mugabe alivyoongoza katika nchi yake, basi naye angekata miaka 20, 30, 40, kwa sababu ndio vitu tulivyokuwa tunavitaka hivi tunaviona. Unaona, na kama mabadiliko watu walikuwa wanayataka kipindi hicho, ndio haya tunayaona. Mabadiliko gani tena? Nyumba zikae mapaa chini, Foundation juu. Unaona bwana, kiukweli kabisa kwa huyu rais mimi nampa big up na niko naye bega kwa bega kwa lolote lile atakaloamua. Lakini tunashukuru kwa sasa hivi Tanzania hususan hata katika vyombo vya habari, vyombo vya usalama, mahospitalini, unaona bwana, sehemu zote zinafanya kazi vizuri kabisa ipasavyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Mimi kwa swala la ndege naweza nikalizungumzia hilo, ni swala zuri, kwa sababu ndege zinaunganisha mataifa mengi, unaona, hususan swala zima hata la watalii. Unaona bwana, ndege faida ipo, lakini kwa mtu wa hali ya chini hawezi kuizungumzia vizuri ndege, kwa sababu anaweza akasema mimi nitapanda ndege lini, bila kujua faida ya ndege. Unaona, lakini kwa sisi ambao labda baadhi ya wengine wote wanaofahamu ndege ina umuhimu gani, unaona, kwa sababu ndege inaunganisha mataifa mengi. Kwa mfano tuchukulie mfano nchi ya Ethiopia. Unaona, kitu kikubwa Ethiopia imejulikana katika mataifa yote duniani kwa sababu kwanza zilikuwa na ndege. Ndio nchi ya kwanza nafikiri kuwa na ndege nyingi, unaona, kuliko mataifa mengine, labda huko barani Ulaya tu huko sijajua, lakini kwa Ethiopia nilivyofuatilia mimi kwa ndege zake naziona. Ukienda Kenya, Uganda, Zambia, Rwanda, Burundi, Kongo, kote unazikuta, na ukienda hata katika mataifa mengine baadhi unazikuta, yani zimetapakaa kila taifa. Na sisi naweza nikasema kwa sasa hivi kwa swala zima la ndege tuko vizuri, na ndio maana hata wageni wengi tunawaona. Leo ukienda Mikumi National Park pale unakuta wageni kibao wazungu, ukienda Ngorongoro unakuta wageni kibao wazungu. Unaona bwana, ni kitu ambacho kinapaswa tujivunie, na hususan kama nchi yetu Tanzania tumebarikiwa vitu vingi. Unaona, sekta za wanyama tumebarikiwa, madini tumebarikiwa, yani sehemu kibao naweza nikasema ni nchi mojawapo kwa Afrika yenye baraka. Unaona, kwa swala la ndege mimi naweza nikasema nampongeza rais, na naweza nikasema ziongezeke zaidi ya hizo. Zaidi ya hizo ndege ziongezeke, na imani tushatoka kwenye 5 tunaenda kwenye 10, na kwenye 10 ndo tulipo sasa, tunaenda kwenye 15, 20. Kwa hiyo mimi namuombea tu rais wetu, Mungu ambariki, Mungu amuongezee, Yaliyokuwa mema kama anayoyatenda, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Mimi nasema anayemwongelea vibaya Rais Joseph John Pombe Magufuli, huyo sio binadamu. Kiukweli sio binadamu mwenye kujielewa. Mwenye kujielewa hawezi kumzungumzia vibaya. Kipi anachokitaka yeye kama sio uasharati na ushenzi katika taifa? Lakini yule anayejielewa lazima amzungumzie vizuri rais wetu Magufuli. Ukimwona mtu anamzungumzia vibaya, huyo ni mnafiki. Na wanafiki sehemu zozote wapo. Unaona, hata Biblia inasema, misahafu inasema wanafiki walikuwepo toka kipindi hiko. Kwa hiyo hata leo wao lazima wawepo. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaa. Kinachotakiwa tu tuangalie huyu mtu matendo anayoyatenda, je, yako sahihi ama si sahihi? Sawa, tunasema kila binadamu ana mapungufu yake, lakini hakuna mapungufu ya kuweza kumkosoa na kumtoa mtu akili. Unaona, kwa sababu tumeona mabadiliko yaliyokuwepo. Unaona, sio yale mabadiliko makubwa tu yapo sasa hivi. Sasa hivi hata ukitoka hapa mtu sasa hivi kwenda nani, naweza nikasema Ubungo. Nitoka hapa Kariakoo mwendo kasi dakika 10 na dakika 5 tu huko Ubungo tayari ushafika. Na bado tunaona miundombinu. Mfano ukichukua barabara Mbagala tunaiona sasa hivi washaanza ujenzi wa mwendo kasi, unaona. Na tuache huku tu Dar es Salaam, hata katika mikoa tunaona maboresho ya mabarabara, tunaona standard gauge ile pale ile, unaona bwana mambo yanaenda vizuri. Je, mabadiliko yepi tunayataka kama sio haya moja maendeleo? Tuangalie madini alivyokuwa anapelekwa ovyo huko Arusha, unaona, lakini rais akajitolea akapiga ukuta Arusha. Unaona, madini Tanzanite inajulikana yapo Kenya, kumbe yako Tanzania hapa hapa. Mimi naweza nikasema kwangu mimi kicheko. Kwangu mimi kicheko, nampongeza rais wangu. Tena naweza akasema nampenda kwa kweli, kwa sababu yani shida hata ninapomtaja roho yangu yenyewe inafunguka kiukweli. Naweza nikasema nampenda. Mungu ambariki. Atakayemwongelea vibaya huyo ni mnafiki, tena fai kabisa kwenye jamii. Tena ningekuwa na uwezo wa kumtoa kumpeleka popote, ningemtoa ningempeleka huko. Hatuache, tunaishi vizuri. Unaona, miaka 100 Magufuli. Kwa hilo mimi sina pingamizi naye. Sawa sawa. Kipi anachokitaka yeye kama sio uasharati na ushenzi katika taifa? Lakini yule anayejielewa lazima amzungumzie vizuri rais wetu Magufuli. Ukimwona mtu anamzungumzia vibaya, huyo ni mnafiki. Na wanafiki sehemu zozote wapo.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!